Okay, mambo vipi ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, niite mkali wako Msate KM Chida Bazi, wengi wanapenda kuniita Vasco Timaida kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Leo nimesafiri kutoka kule kule kwangu na moja kwa moja nimejikita kwenye ule ule msitu wa Amazon, na hapa nimekutana na mnyama huyo hapa KG Mnyama kutoka kwenye lebo ya Damu Moja Classic. Tunazungumzia kuhusiana na hali halisi ya ngoma yake ama track ambayo ametoa siku hizi mbili tatu, haijawa mtandaoni, lakini sasa hivi ipo kabisa. Ni track ambayo ameipiga huko Dar es Salaam na msanii ambaye maarufu anaitwa Azuizi. Ni msanii mkubwa ambaye ametokea kufanya kazi hapo Dar es Salaam pia na Kigoma, na ana collab pia na Mr Blue. Azuizi ni msanii na ambaye ametokea kufanya kazi na KG Mnyama kutoka kwenye lebo nzima ya Damu Moja Classic. Nipo naye kama jinsi unavyoshuhudia ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, kama jinsi unavyoona kabisa. Mambo vipi kaka?
Wanakuaje?
Unyawa.
Kama kawa.
Nakuona mzee.
Tumekutana kwa mara nyingine tena.
Ya, unajua mimi kazi yangu ni kutafuta tafuta watu kama nyinyi yani.
Ndio, safi sana mwanangu.
Na au sio? Na kuona mwanangu kichwani kumekaa bomba kabisa yani.
Au sio, tumetoka town.
Au sio? Shingapi ya mazaga mwanangu, umetia kwa shingapi?
Town hapa ni hela ndogo tu, 15,000 unaweza ukalipea.
Yeah, okay. Ah.
15,000, 20,000, pata na black.
Yeah, okay. Ah. Na
Bleach ukiweka bleach 30,000.
au sio? Na kwa nini kichwani kwako hakupendaji kukosa dread?
Napenda sana nywele.
Kwa unaipenda sana.
Napenda sana.
Kwa unapenda sana.
Yeah, napenda.
Na kwa nini unaipenda sana?
Sipendi kukaa kichwa utupu.
Ah.
Napenda kichwa sometimes nashikashika kama hivi.
Yeah.
Napenda nywele, yani kifupi napenda nywele.
Yeah.
Ndio.
Yapo tuzungumzie kuhusiana na track yenu ambayo mlitwanga wewe na Azoiz huko Kigoma. Nafikiri kwamba ni msanii ambaye ana trend sana na ni msanii mkubwa hapo Kigoma, na nafikiri kwamba amefanya mambo mengi sana. Wewe kama wewe unaweza kutuambia kwamba mmekutana naye kivipi yani?
Azuizi nimekutana naye kipindi tulipokuwa tunafanya video ya Katamu.
Yeah, okay.
Tulikuwepo na Cheche.
Yeah, okay.
Tukaanza kukutana. Cheche akanitambulisha kwa Azi. Tukafahamiana kama blaza, tukakaa wote, tumekaa tumepiga story safi. Lakini kipindi hiko hatukuweza kufanikisha kufanya collab kwa sababu nilikuwa kwenye maandalizi ya video, nisingepata huo muda, mambo yalikuwa ni mengi.
Yeah. Yeah, okay. Yeah, okay.
Lakini tulipopata nafasi nyingine tena tumeweza tumekutana.
Yeah, okay.
Tulivyokutana na basi, kwa sababu kazi yetu ni mziki, inabidi tufanye mziki.
Na mmekutana kwenye mazingira gani?
Azi nimekutanishwa naye na Cheche hivyo hivyo kama nilivyosema, na nilikuwa tayari nishafahamu wapi pa kumpata.
Yeah. Yeah. Yeah, okay.
Na niliweza kukutana naye, nikaona siwezi kuondoka bila kufanya kazi hiyo kubwa.
Yeah, okay.
Na yeye kwa support yake akatusupport fresh, akaelewa.
Ah. Ah, okay.
Kaona wadogo zangu ngoja niwasupport.
Acha na support.
Ndio.
Na je, hakuwapitisha kwenye kipengele chochote kuhusiana na track hiyo ambayo mliifanya?
Azi ni mtu safi sana. Aziz nampa saluti. Ni mtu safi sana, ameweza kutupokea vizuri.
Yeah, okay.
Kwanza hata kuzungumza ni mcheshi, ni msanii ambaye Mwenyezi Mungu atazidi kumjalia kwa ucheshi wake.
Yeah, okay.
Yeah.
Na vipi, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao waga wanasema kwamba wasanii wakubwa ambao wameendelea kama Azugisa ameshaendelea hivyo, kwamba ni watu ambao waga ni wasumbufu sana studio, ina maana wakikutana na wasanii ambao sasa hivi hawajaenda kiumbali wanakuwa wanasumbua sana wakiwa studio. Je, unaweza kutuambia kwamba na wewe ulipitia vipengele hivyo kutoka kwazo?
Azu hajanisumbua, hajaleta usumbufu wowote. Na kwa sababu alinikuta pia mimi naweza kufanya mziki, mimi pia sikuweza kumsumbua.
Yeah, okay. Yeah.
Ilikuwa ni kuelekezana tu na kuweza kufanya kazi.
Yeah.
Na kutokana na yeye ni mzoefu tofauti na sisi kidogo, tunaelekezana. Hapa tunaweka hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, mambo yanaenda.
Yeah, na mmekutana naye wapi kwanza?
Tumekutana ilikuwa ni kwanza tulikutana Dar es Salaam.
Yeah, okay.
Tulikutana Dar es Salaam tukafanya, ilikuwa maeneo ya Kigamboni.
Yeah, okay.
Tukaweza kukutana naye Tabata. Tukakutana naye Tabata. Tukaona bora tufanye kazi.
Fanya kazi.
Tufanye kazi. Ndio hivyo ikawa hivyo.
Mlimbia kwenye studio ya nani?
Studio ya Bonge, Planet.
Yeah.
Yeah, Planet.
Okay. Na ngoma inaitwaje?
Na beat ile ametengeneza Biden, sijui unamfahamu, producer mkubwa mzuri tu, ambaye anafanya kazi na kina Roma Stamina.
Maana okay. Yeah, okay.
Ndo aliyetengeneza beat lile.
Yeah.
Gonga beat mwenyewe umelisikia.
Yeah, nimesikia beat yani.
Ndio.
Na wewe kama wewe unavyoangalia track yako ulivyokuja kuisoma, je, amekuangusha ama hajakuangusha?
Yule msanii mkubwa siwezi kumwangusha, na mimi pia kwa uwezo wangu siwezi kuanguka vile vile. Tumefanya kazi wote tumeshirikiana na tumefanya kazi ambayo ni nzuri, ambayo shabiki akisikiliza anasema nyimbo kweli imefanyika.
Yeah. Yeah, okay.
Na kila mmoja anaweza kapenda sehemu yake, inategemea sasa.
Yeah, okay.
Lakini mimi nimefanya kwa uwezo wangu na yeye ameonyesha uwezo wake.
Uliposikia kwa sehemu yake ulionaje? Ulionaje wewe?
Yule hatari sana.
Hatari sana. Sio. Bwana, gine tuzungumzie kwa sababu track hiyo nafikiri kwamba ulikuwa wewe pamoja na Coco Jojo, wasanii kutoka kwenye lebo nzima ya Damu Moja Classic, na nafikiri kwamba Coco Jojo aliingia kwenye hali ama staili ya kuimba Kikongo. Amepiga Kikongo, sijui Lingala, sijui Francais. Hivi unaweza kutuambia kwamba kwa lugha ile aliyoimba nani Coco Jojo, je, walikuwa wanaelewana vizuri na Uzi?
Yani hapo sasa unataka tuongelee mambo yaliyopitika studio.
Ya, ndo nahitaji nijue, je, walielewana kweli?
Nyimbo ile kwanza tulifanya ilikuwa freestyle kwa sababu tulikutana katika mazingira ambayo lazima tufanye kazi, na mimi natakiwa nirudi nikafanye mambo mengine.
Yeah, okay. Yeah.
Tumeenda studio, nadhani ilikuwa ni usiku saa 3.
Yeah, okay.
Tumerekodi nyimbo safi, ila katika verse ya Coco Jojo kidogo Kiswahili kilitaka kumchanganya. Unajua bado sana Kiswahili sio sana.
Yeah, okay.
Kwa hiyo mimi na Azi tukaona kwamba tukamwambia bana, wewe fanya vile unavyoweza zaidi.
Yeah, okay.
Fanya kile ambacho unajisikia kwamba wewe utakuwa huru. Kwa hiyo yeye aliweza kujiongeza sasa kwenye verse yake akawa anaweka na Kifaransa Faransa. Lakini na sisi pia tukafurahia, tukapenda.
Yaani mkapenda style yake.
Yeah, na yeye mwenyewe Azi amefurahia, amependa.
Yeah.
Akasema safi sana.
Yeah. Vipi Azi, kwa wewe gisi unavyomuona Azi gisi alivyosikia track hii ilivyotoka na akawa amesikia, nafikiri kwamba haijapanda mtandaoni, kwa gisi alivyoisikia yeye kama yeye, je, ameshatoa pongezi yoyote kwa kusema kwamba Gagazini mnyama?
Ya. Azi nyimbo anaisifia sana mpaka sasa hivi anatumiwa video clip.
Yeah, okay.
Kuna anasikiliza nyimbo baadhi ya sehemu, ma DJs wanaipenda, wanaicheza nyimbo, inaanza kukubalika na bado nyimbo haijaenda mtandaoni bado.
Yeah, okay.
Inaonekana ni kazi nzuri ambayo itakuja kufanya vizuri. Nyimbo na video nyingi sana ambazo amenitumia hapa za kuonyesha kwamba kazi ni nzuri.
Yeah, okay. Yeah.
Tunatarajia kufanya video tukijaliwa mwezi huu au mwezi wa 8.
Mnafanya video ya track hii na cheza kama zombie,
Yeah. Yeah, cheza kama zombie. Cheza kama zombie, cheza kama zombie, cheza kama yeah.
au sio? Ya unyama sana bro. Nimependa sana. Na kuhusiana na track hiyo, je, video itafanyika wapi? Kwa sababu nilivyoangalia track imekaa kizazi kabisa, na kwa jinsi nilivyoiona nilihitaji nijue kwamba video hiyo itafanyika kwenye mazingira gani, wewe kama jinsi unavyoangalia.
Hii video hii mnyama tunatakiwa tuchukue boti mmoja hatari sana, afu wawepo watoto wazuri sana.
Yeah.
So unajua hii video inafanyika mjini, afu niko na mtu mzima Azi, yeye mtoto wa watoto K-Town anajulikana sana.
Yeah, okay. Yeah.
Kwa hiyo pale kutakuwepo watoto wa kutosha, afu kutakuwepo na boti lazima litakuwepo pale.
Yeah. Yeah, okay.
Mazingira mazuri, sio kinyonge nyonge, lazima iwe kitu ambacho kinaeleweka, kila mmoja akiangalia video quality tamu.
Yeah.
So unaelewa sisi tunapiga machupa
Mimi naelewa.
kama yale yani.
Na vipi kuhusiana na maqueen ambao watakuwa kwenye track hii, je, watatoka hapo hapo Dar es Salaam ama utawachukua sehemu nyingine tofauti na hapo Dar es Salaam?
Nadhani hilo litakuwa swala la director sana sana.
Yeah, okay.
Siwezi nikazungumzia hicho kwa sababu ma director ndio wanakuwa wanajua maqueen ambao wataendana na video na nyimbo yenyewe.
Ah, okay.
Kwa hiyo director atahusika.
Yeah.
Yeah, labda tuzungumzie baada ya kushoot.
Okay. Baada ya kushuti.
Yeah.
Ya neno moja kuhusiana na hizi ambayo umefanya naye track hii.
Nimpe shout out.
Yeah.
Asante kwa support yake, ametusupporti Damoja Classic.
Yeah, okay.
Tumefurahi kupata collab nyimbo mpya kama hii.
Okay.
Ni collab kubwa na tunatarajia mafanikio kwenye collaboration hii ambayo tumeifanya sisi na Azwiz.
Yeah, okay.
Yeah, support yake ni kubwa, bado tunamhitaji kwenye support.
Yeah, okay.
Yeah, ndio. Na kukuza pia account yetu ya Dam Classic YouTube.
Yeah. Yeah, okay.
Yeah, naamini atakuwa anatusaidia.
Yeah, vizuri sana.
Man.
Na kidogo wa kuwasumbua kutokana na hali ya maokoto nini? Si unajua tena wasanii wakubwa wanapenda kupiga mma, maji nini kila kitu yani.
Hiyo kawaida.
Yeah.
Mimi mwenyewe napenda kula, napenda kunywa.
Okay.
Kwa hiyo kawaida.
Moja kuhusiana na B Mamba TV.
Ya B Mamba TV, TV namba 1 sasa hivi inayofuatiliwa sana na Damu Moja Classic, akiwemo KG Gagazi CEO. Support, big up sana, follow, wafate, subscribe na ushare B Mamba TV na kupata interview zetu. Asante sana.
Okay, tutegemee nini huu mwaka 2024 kutoka kwenye Damu Moja Classic?
Kuna nyimbo ya kufunga mwaka itapigwa ambayo itakuwa ni kubwa, itakuwa Damu Moja Classic A na Damu Moja Classic B.
Okay.
Itakuwa ni nyimbo kubwa sana ambayo tunatarajia kufanya.
Yeah.
Yeah, utaipata tu.
Asante sana.
Ah, po, po,
Okay, naam, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV. Nilikuwa naye hapa CEO kutoka kwenye lebo ya Damu Moja Classic almaarufu kama KG Gagazi, ni CEO kutoka kwenye lebo ya Damu Moja Classic, na pia amezungumzia kuhusiana na track yake ambayo ameipiga na Hozo, msanii wa hapo Dar es Salaam, lakini makazi yake anaishi hapo Kigoma, kwa track yake ambayo anakuambia kwamba ikamka wakula muda wote tu, inaweza kuwa kwenye YouTube channel yao pia. Ila ni kushukuru sana wewe ambao unaendelea kupoteza muda wako ili kushare, comment na kusubscribe channel YouTube ya B Mamba TV. Niseme respect sana na saluti nyingi sana. Nyuma ya kamera Mustafa ambao unafanya uso wangu unaitazama hapo ulipo, mnyama wangu kabisa. Wacha nikupe respect mwanangu kuifanya sauti yangu kusikilizika ngazi kwa ngazi. Bwana, tupo chini ya udhamini wa Black Mamba ukishirikiana Bahati uko ngazi za uko unapopajua wewe. Sina mengi ya ziada, wacha nikuambie chao.